Yuko wapi bibi yangu? Yuko wapi Roda? Roda Nduya yuko wapi? Ninamtafuta sana bibi yangu. Ah, sina cha kuongea. Yuko wapi Roda? Yuko wapi bibi yangu? Ninachanja mbuga kutoka Ushetu ya mbali huko katika mkoa wa Shinyanga, Kahama. Ninamtafuta bibi yangu. Yuko wapi bibi? Yuko wapi bibi? Yuko wapi Roda? Ninamtafuta sana Roda. Roda. Bibi uko wapi? Mbona hivyo bibi? Mbona unanikimbia mapema sana bibi? No, no, no bibi. Ah, ah, hapana. Ninataka kuona, ninataka kuona mwisho wako bibi. Ni wapi mwili wako unapumzika? Ni wapi mwili wako unalala basi? Ni wapi sasa? Ah, sina cha kuongea, lakini wacha nifike, wacha nifike. Naja bibi, naja bibi.
Nalifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika?
Umelala yo.
Hapa tumekusanyikana si kwa furaha, bali kwa ushuhuda wa maisha ya mwanamke, mwanamke aliyeishi kama baraka ya Mungu, Mama Roda, Mama Roda, Roda Nduya. Jina lake lilikuwa kama pumzi ya faraja. Moyo wake ulikuwa kama kioo kilichoakisi upendo wa Mungu duniani. Bibi aliolewa na mzee Zakayo, lakini familia yake haiwezi ikapimwa kwa watoto wa damu, bali kwa watoto wa matendo makubwa aliyoyaacha duniani. Aliwalea yatima, akawatunza walioachwa, akawafanya wahisi dunia bado bado ina mama kwao. Roda bibi. Hata mimi nilimjua Roda kupitia simulizi za mama yangu aliyetangulia, na hisi wako pamoja wanafurahi, Esther Peter, ambaye alinieleza Roda ndiye mama aliyenipenda, aliyenipenda, aliyenipenda kwa dhati mwanangu. Ijapo niliambiwa maneno mengi kutoka kwa mamangu mzazi Esther Peter, aliniambia maneno mazito kuhusiana na huyu Roda Nduya. Hata nilipoanza safari ya kumtafuta babangu mzazi, na kweli nilipoanza safari kumtafuta nilimkuta akiwa bado na ule uso wa upendo, akaniambia kwa maneno ya hekima ambayo sitosahau, sitosahau, ni urithi wangu sasa. Lakini machozi haya yanayotiririka si udhaifu, no, si udhaifu, ni ushuhuda, ni sauti za mioyo inayoshindwa kukubali kuondoka kwa Roda bibi. Si kwamba kwa hofu, si kwamba watu wanalia kwa hofu, bali kwa mshtuko wa kweli kuwa mama huyu aliyejitoa bila mipaka sasa amelala kimya katika mikono ya Bwana. Watu wametoka mbali. Kahama ipo hapa, Tabora ipo hapa, Arusha ipo hapa, hadi mikoa jirani wapo hapa. Wote hawa wakiwa wanahitaji kusema neno moja tu: asante, asante mama, asante kwa kutuonyesha maana ya kulea hata usipokuwa na mtoto wa tumbo lako. Asante mama kwa kuwa mfano wa rehema, kwa kuwa daraja katika kizazi kilichopotea na Mungu mwenyewe.
Akupokee mahala pema huko uendapo. Na sasa tunapokuaga mama, na sasa tunapokuaga, tunajua hakika maisha yako yamekuwa kama kitabu, kitabu cha roho safi na nyeupe wa kujitoa, na kila atakayesoma, kila atakayehakiki, atakayeshika, hakika atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya chemichemi kubwa ya maji, ambayo majani yake hayawezi kunyauka kamwe. Pumzika salama Roda, pumzika salama Mwananduya. Umeishi kama nuru, umelala kama malaika, na kumbukumbu yako itabaki hai mioyoni mwetu milele na milele. Maneno yako yataishi mama, sauti yako itaishi mioyoni mwetu, sura yako haitopotea kamwe. Kila aliyeishi katika maisha ya kwako, umelea ambao wasiokuwa na tegemeo la kuishi na waliishi kupitia mikono yako. Roda, Roda, Mungu akutangulie mwanangu uendapo. Mungu akutangulie popote utakapokuwa. Na watu wote hapa umetufundisha, umetuachia silabasi ambayo itaishi mioyoni mwetu, tutaisoma mama. Shukrani. Ukiangalia akina mama, ukiangalia wakubwa na wadogo, wajukuu wa mikono yako, ona wanavyolia, ona, ona. Hii ni siri ya kwamba hawawezi kuamini kwa haraka hivyo. Umewaacha ghafla mno mama. Basi wacha Mungu ajitwalie, ila mioyo yetu haipo tayari kupokea kitu hiki, haipo tayari kuona taarifa hizi, ila jeneza lako.
Patana sawa, lakini maandishi yanasomeka Roda Nduya Mabula. Kuzaliwa alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1946, kufariki ndo hii hapa tarehe 5 mwezi wa 11 2025. Na mwili wa marehemu unaanza kutoka kwa design hiyo, lakini pamoja na hivyo ukiwa umetanguliwa na waombolezaji wakubwa. Huyu mama naweza nikasema kwamba amebeba historia kubwa hasa kwangu na kwa watu wengine, amebeba historia kubwa. Mwitikio ni mkubwa sana, mwitikio ni mkubwa, na alikuwa ni mtu wa watu sana. Lakini pamoja na hivyo, hii historia kwake kama vile mwanzoni nimeileta, lakini naweza nikasema kwamba mwitikio wa watu ni mkubwa, ni mkubwa, ni tofauti ambapo tulikuwa tunategemea studio. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba waombolezaji ni wengi na tutazidi kutambua hapo baadaye. Mwongozaji wako Yohana Kayanda, mtoto wa hapa. Shukrani, kuna mambo mengi tutakayojifundisha, lakini pamoja na hivyo nitakuelezea huyu mama na ushawishi gani kwenye familia yetu, lakini pamoja na hivyo nitakuja nikuelezee kwamba huyu mama alikuwa ni mtu gani katika familia, ni kwa nini amekusanya watu wote hapa, wengine wametoka Kahama, Ushetu, ni kilomita nyingi zaidi. Kwa hiyo tutakuja tuongee na tutakuwa pamoja na mimi mwongozaji wako Yohana Edward Kayanda. Shukrani, hii ni Kayanda Media, na hapo ndipo naweza nikasema kwamba mwili wa marehemu unaingia. Umati mkubwa wa watu ukiwa umetamalaki maeneo haya, umati mkubwa wa watu sana sana sana, kama unavyoona umati ni mkubwa, lakini maumivu wenye kunyong'onyea ni wengi sana sana sana.
Mimi ni mgeni, dunia napita, nijitafutie mali ya mbinguni,
Ndugu jamaa na marafiki, waombolezaji wote kwa pamoja, poleni sana kwa hili ambalo limetukia, lakini Mungu aendelee kuwatia nguvu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru kwa ajili ya umoja ambao umeweza kuonesha, ambao umeweza kufika katika jambo hili, katika familia hii, kwa ajili ya lengo la kufariji na kumsindikiza ndugu yetu kwenye sehemu yake ambayo moja kwa moja ni siku ambayo Mungu alikuwa anaijua tangu mwanzo. Niombe waombolezaji wote tuketi. Unaweza ukachukua nafasi yako ukae mahali pale ulipo, sije nikakuchosha, niseme machache halafu baadaye tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue tu nafasi hii kwa haraka tuweze kutambuana alau kwa ufupi sana kwa watu ambao tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nianze kwa upande nitambue ndugu wa marehemu mahali pale walipo, niombe tu wanyoshe mikono namna hii, tutambue mahali uwepo wao mahali pale walipo. Sante sana. Hapo tunaona hii upande ni upande wa wanandugu. Sante sana. Nisogee kwenye sehemu nyingine kwa upande wa watumishi, wachungaji, mahali pale walipo, niombe wapunge mikono, ikiwezekana wasimame, tutambue walipo wachungaji wasimame. Sante sana. Mahali hapa ndio wachungaji wako. Santeni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitambue pia uwepo wa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kinungu alipo, niombe asimame. Mwenyekiti wa kijiji, sante sana, yule pale, sante sana. Nitambue pia uwepo wa mtendaji kijiji cha Kinungu asimame. Sante sana, ni mtendaji kijiji mahali hapa. Pia tuko katani, mtendaji kata kama yupo pia mahala alipo, niombe asimame. Mtendaji kata, tambue uwepo wake. Mwakilishi, sante sana, hawapo lakini naamini watafika muda ujao pia. Bwana Yesu sana. Nitambue pia wanandugu ambao msiba huu umewagusa pia wako mahali hapa, wanandugu tofauti na hawa waombolezaji ambao nimeanza nao mwanzo kabisa, umetoka sehemu mbalimbali huko, kama wapo pia au mmojawapo wako hapa, asante sana, barikiwe sana na Bwana. Nitambue uwepo wana nzengo sasa ambao wanaojumuika wameambatana katika hili zoezi au msiba huu.
Na ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 13 nitasoma hadi mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia katika wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Naomba niongeze kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20, nisome kuanzia mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Mstari wa mwisho wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ndugu zangu, tumesikia maneno ya Mungu kutoka kwenye vitabu hivi viwili tofauti, Wathesalonike wa kwanza na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Katika kitabu cha Thesalonike wa kwanza tumesikia Biblia inatueleza, hatutaki msijue kwa habari yao waliolala mauti. Habari za waliolala mauti tumeelezwa ya kwamba si kwamba walivyotuacha ndo wamekwenda moja kwa moja, hatutaonana nao. Neno la Mungu linatutia moyo ya kwamba iko siku tunakwenda kuonana na yeyote atakayetutangulia kuondoka duniani. Ni lini tutaonana naye na ni wapi tutaonana naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba wote waliolala katika Kristo Yesu ni lazima tuwe na matumaini ya kwamba tutaonana nao. Ndugu zangu, ndugu yetu aliyetufanya leo tukusanyike hapa namna hii, Roda Nduya, alikuwa ni Mkristo aliyempenda sana Mungu. Mama huyu alijitahidi akiwa bado na uhai wake, alionyesha mapenzi mema kwa Bwana, alipenda sana kumtumikia Mungu na hakupenda kukosana na Mungu. Kwa wanaposema waliolala katika Kristo Yesu tutawaona, neno la Mungu linatutia moyo kwamba yeyote aliyekwisha kumkiri Yesu Kristo ya kwamba alikuja duniani akafa na akafufuka, tayari anao uhakika ya kwamba yeye ndo chanzo cha ufufuo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa, siku inakuja mbele yetu ambapo waliolala mauti watafufuliwa kwanza, ile siku Yesu atakaporejea kwa ajili ya kuwachukua watu walio wake. Watafufuliwa kwanza, lakini kisha wale watakaokutwa wako hai ile siku ya mwisho Hao pia watasimama pamoja na waliokuwa wamelala mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kufufuliwa hivyo na wakasimama, ni kipi hasa ambacho kitaendelea? Maandiko matakatifu yanatupa ufafanuzi kwamba jambo hili litafanyika kwa umakini sana bila upendeleo. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20, kama nilivyosoma kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu limesema ya kwamba kisha nikaona kiti cheupe na huyu aliyetajwa ameketi kwenye kile kiti ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema vitabu vikafunguliwa, akataja na kingine kikafunguliwa. Nataka nizungumze kidogo kwa habari ya hivi vitabu. Inaonekana kuna makundi mawili ya vitabu hapa vilivyotajwa kufunguliwa. Ndugu zangu, neno la Mungu linasema wakaletwa wafu wote waliolala, waliokufa, wakaletwa na kila mmoja akaja kuhukumiwa. Baada ya vitabu vile kufunguliwa, maana yake vitabu vilipofunguliwa, watu wakaanza kuhukumiwa kila mmoja kwa matendo yake aliyoyafanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipohukumiwa kwa yale matendo walioyafanya, nataka nikujulishe ndugu yangu, kuna kitabu kingine kikafunguliwa baada ya hukumu ya vile vitabu vingine vilipofunguliwa, ambavyo paliandikwa majina ya matendo ya yale mtu aliyoyafanya duniani akiwa hai. Kitabu kingine kinasemwa ni kitabu cha uzima. Hiki kitabu cha uzima ni kitabu ambacho yanaandikwa majina ya watu wale tu walioyafanya mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha uzima ambacho kinaelezwa kila mtu aliyeandikwa kwenye kitabu hicho ambaye jina lake lilionekana humo, huyu ndiye aliingia kwenye raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki kitabu cha uzima wa milele ni lazima tujitahidi. Yamkini majina yetu sisi tuliosalia, mwenzetu amekwisha kuondoka, ametuacha sisi, na huu ndio ukumbusho pekee tunakusanywa na Mungu ili tuweze kukumbushana haya maneno. Yamkini kila mmoja wetu achukue hatua ya kutafuta jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na baada ya jina lako kuandikwa humo, maana yake wewe moja kwa moja utakwenda kwenye raha ya milele. Kwa hiyo kama unajitahidi kwa matendo mema, matendo yako yanaandikwa kwenye vile vitabu vya matendo, lakini unaagizwa pia na Mungu kujitahidi jina lako liwemo kwenye kitabu cha kuurithi uzima wa milele. Hii ni muhimu sana wapendwa. Inawezekana ukawa na matendo mema, ni kweli unawasaidia watu, ni kweli unafanya mambo mengi kwa kujitoa na kujituma, lakini ukaonekana kwenye vitabu tu hivyo vya matendo, lakini baada ya ile siku ya hukumu majina yanasomwa ya wale wanaotakiwa kuingia kwenye raha ya milele, jina lako likakosa kuonekana kwenye kile kitabu cha uzima milele. Na hii itakuwa ni shida kwa watu wengi. Ndugu zangu, ni muhimu tujitahidi sana ili majina yetu yaonekane yameandikwa mmo. Na ndiyo maana Biblia inatukumbusha wakati ule Yesu akiwa duniani amewaagiza wanafunzi waende huko na kule kwa ajili ya kuihubiri Injili na kuwapoza wagonjwa. Neno la Mungu linaeleza walipokuwa wamekwenda huko
Bose dobitaga. Kwa hiyo didoyomba giki imba abo bochaga hamwe abadini apyo abantu, lakini jasomwe jandikwa jasombola Jilalugula jitabo jibele. Seba atambije sana. Kwa hiyo ujilole lulu bebe uyo jitabo jile kinehe. Sawa dogo bane. Kwa hiyo nitaka tu ni kidogo niongezee pale, lakini najua umeshaelewa vizuri. Bwana Yesu sana. Hivyo kwa muda ambao ulioko mbele yetu sasa, ratiba yetu
Kwa ajili ya kusoma historia fupi ya marehemu mama yetu Roda Nduya Mabula leo tarehe 7 mwezi wa 11 2025. Kwanza kuzaliwa, marehemu Roda Nduya alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1946 katika kijiji cha Nguriti, kata ya Sungwizi, wilaya ya Igunga. Elimu, marehemu alipata elimu ya watu wazima. Batizo, marehemu Roda Nduya alibatizwa mwaka 1960 katika kanisa la FPCT Nkinga. Ndoa, marehemu alifanikiwa kufunga ndoa mwaka 1964 katika kanisa la FPCT Nkinga, lakini katika uhai wa ndoa yake hakufanikiwa kupata watoto. Maradhi, marehemu alianza kuugua maradhi ya presha mwaka jana ambayo yalikuwa yakimsumbua mara kwa mara, na wiki mbili zilizopita presha ilipanda sana. Baada ya kumpeleka hospitali aligundulika kuwa ana upungufu wa damu na kisukari. Marehemu alipata matibabu kwa kulazwa na kuongezewa damu chupa mbili, lakini akaanza kupata matatizo ya kupumua na akasaidiwa kwa kupumulia mashine. Na ilipofika saa 4 usiku wa tarehe 5 mwezi wa 11 2025, hali ilibadilika ghafla na kufikia saa 10 kasoro marehemu akawa ameaga dunia. Shukrani. Familia ya marehemu inatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya Kilosampepo, Dr. Samsoni wa hospitali ya Kilosampepo na Nesi Mwamini ambao hadi sasa wapo hapa kwenye shughuli hii. Shukrani pia ziwaendee viongozi wa kanisa na waumini wake wa kanisa la Mchungaji Mapema wa huko Kilosampepo. Shukrani pia ziwaendee majirani, marafiki na wananzengo na dereva na madereva walioshiriki kusindikiza mwili wa mpendwa wetu. Shukrani pia ziwaendee wananzengo, majirani, marafiki na waumini wa kanisa la FPCT hapa Kinungu kwa ushirikiano katika sherehe ya mwisho ya kumwaga mpendwa wetu. Mungu awabariki wote. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana ndugu yetu ambaye ametuletea historia fupi ya marehemu, na hiyo ndio tayari imesoma mbele yako. Kwa hiyo sasa
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina ninaitwa Samsoni Kamata Ludigija, ninatokea katika zahanati ya Kilosampepo na kijiji cha Kilosampepo. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kusafiri salama tukaweza kufika katika kijiji hiki ambapo tulikuwa tunamsindikiza mwenzetu au ndugu yetu marehemu Roda. Tumesafiri salama na tumeweza kufika salama. Kwa kuwa tumeweza kufika salama na saa hizi tunaendelea na taratibu zote kama tunavyoongozwa na ratiba yetu. Cha kwanza kabisa ambacho tungependa kushukuru ni jinsi gani familia ya ndugu yetu ilivyotupokea na ilivyoendelea kutusaidia kutuhudumia. Lakini zaidi na zaidi tupende kutoa salamu kutoka kwa uongozi wa kijiji ambako alikokuwa anakaa bibi yetu. Wameweza kutuma salamu zao na kuwaomba kwamba wangetamani kusafiri watu wengi ili kuja kushiriki katika ibada ya ndugu yetu Roda. Lakini kutokana na usafiri tulioweza kupata, tuliweza kuambatana watu 19.
Jeshi karibu. Lakini zaidi ya yote, pende tu kushukuru mzee Duru kwa malezi yako. Emmanuel na Margaret wapo kule, wapo katika mikono salama ya maisha ya kiroho. Ni watu wema, umewalea vizuri, na ujio wetu hapa ni ushahidi kwamba anaishi vizuri kule na ndugu zake. Ameguswa kwa kuondokewa na bibi na angetamani kuja wengi. Binafsi tuna taratibu ngumu sana katika kanisa letu, lakini nilivyoomba ruhusa nimeruhusiwa kuja kumsindikiza Margaret, Elia pamoja na Emmanuel. Basi tuendelee kumwombea bibi yetu, Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake pale alipoyafanya na ampokee katika wateule wake. Raha milele mpe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezungumza mengi sana, binafsi ninayo machache tena ya kuongezea katika yale niliyosema. Nilijitambulisha awali kwa majina yangu, naitwa Mchungaji Mapema, niko kanisa la EAGT kwenye kijiji kile cha Kilosampepo, ni jimbo la Kilombero na kanda ya Morogoro. Kwa hiyo Roda Nduya alikuwa ni muumini wetu mahali pale kanisani tangu alipofika. Nilimpokea barua yake ikiwa imeandikwa kutoka hapa kwenye kanisa la FPCT tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2023. Na ninamshukuru Mungu pamoja na kwamba alifika kwenye familia ambayo tofauti ni dhehebu lakini ni Wakristo. Nadhani nimetoka kuzungumza pia, Mungu hana dini, ni wa wote wenye mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawakuweza kumzuia, na niwashukuru sana na kuwapongeza dada Mage pamoja na rafiki yangu Elia Masabi. Hao ndio waliokuwa wakimlea pale kwa kumpa kibali siku zote kuisapoti imani yake kula ambako alikuwa ameipeleka. Na waliniita wakanieleza, tunaye bibi ameokoka, kwa anahitaji kuja kanisani. Lakini si hivyo tu, waliendelea kumsapoti pia hata kwa usafiri kutoka pale nyumbani kila Jumapili kuja kanisani. Hawakuweza kulazimisha kwamba kwa kuwa tunao usafiri tumpeleke kanisani kwetu. Kwa hilo tu namshukuru Mungu na ninawapongeza pia, na tujifunze kwa jamii. Anapokufikia mtu yoyote kwenye familia yako, heshimu imani yake. Usione imani yako ndo bora kuliko imani ya mwingine. Hili jambo limetufundisha kwa mwenzetu Bibi Roda, mahali alipokuwa anaishi walifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nipende kushukuru tu kwamba kama nilivyoeleza, alikuwa ni mtu aliyempenda Mungu, tumeshirikiana naye sana, na nakumbuka nilikuwa nikiongea hata na rafiki zangu kina Margaret hapa kwamba wanakumbuka mara ya mwisho hawa tuliokuja kutoka kanisani kwangu, nimeambatana na katibu wangu wa kanisa, mwasibu wangu wa kanisa na mama mwingine mzee wa kanisa ambaye ni kiongozi wa wamama, kuonyesha kwamba hata wamama waliguswa moja kwa moja na bibi. Kwa hiyo wamama wawili nimekuja nao kutoka pale kanisani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yake ya mwisho alipokuwa akitueleza kama kanisa, nilikuwa nao hawa wamama nilioambatana nao na nilikuwa na katibu wangu. Niliona katika ndoto imetokea hali hii iliyomkuta, lakini nikashangaa kesho yake nikapewa ujumbe bibi ana
Msiba. Kweli nimeangalia historia hapa kwa nyakati tulizo nazo, kufikisha miaka 79 ni mwendo mrefu kulingana na vyakula tunavyotumia, mambo mengi tunayotumia. Hapa inaonekana bibi amefikishwa na matendo mema, ameenda kwa umri mtimilifu, kwa wakati mtimilifu kama maandiko yalivyo. Pia niwashukuru viongozi wote ambao wameambatana na bibi hapa kutoka Morogoro. Najua ni mbali, bila mahusiano mema kwa kweli wakati mwingine haya yangebebwa kifamilia, lakini nimeona ni watu wengi ambao wamehusika kufika hapa kulia pamoja na sisi wanakinungu. Ndugu zangu, haya tu niwatie moyo kweli, sisi ni wanadamu wapitaji, huwa yanatokea na yanatupata, na lazima kila mtu aliyezaliwa lazima aonje mauti kama Yesu bado hajarudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuwapa pole ndugu na jamaa na watu wote tuliofika hapa kushiriki huu msiba. Pia niombe radhi, mimi taarifa kwa kweli SMS imeingia kama saa 6:21, nikaanza kujiandaa namna ya kufika hapa, lakini kwa kuwa haya yote sio sherehe, sio maandalizi yanayoandaliwa, kwa kweli tumefika. Basi rambirambi yetu tutaifanya na viongozi wote waliopo ndani ya kata hii, tutaandaa daftari letu baadaye. Ndio utaratibu ambao tunao. Mtendaji wa kijiji yupo wa eneo hili, basi ataandaa daftari, viongozi wote wa serikali, chama, basi tutakuwa na daftari letu baadaye.
Hii ndio stori ambayo inazidi kuendelea popote pale ulipo na unaofuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja, na mwili wa marehemu wa ndugu yetu Roda Nduya ndio ukiwa katika sehemu hii hapa ukiwa umelala. Karibu sana katika mfululizo wa matangazo, lakini pamoja na hivyo sasa hivi ni safari ya kuelekea malaloni ambao ndio kwenye nyumba yake ya milele. Shukrani sana popote pale ulipo, lakini usia umesomwa na historia zake zote zimesomwa kama inavyoelezea hapa mbele. Shukrani sana, lakini utakuwa na mimi katika mwisho kabisa wa stori yake. Naona viongozi wameshaanza kuja kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye malalo. Shukrani. Hii ni Kayanda Video kutoka pale.
Oh, ay, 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 ay. Siku ya msiba wangu wengi watalia, siku ya msiba wangu wengi watalia. Oh, ni huzuni, oh, ni huzuni. Siku ya msiba wangu wengi watalia, siku ya msiba wangu wengi watalia. Oh, ni huzuni, oh, ni huzuni. Ah. Kuna watu watainuka watasema aliimba sana. Kuna watu watainuka watasema aliomba sana, na mabinti watasema alikuwa ni mzuri sana, na wengine watasema ni bora amekufa huyu. Kila mmoja atasema lake. Ah, lakini nitakuwa nimelala kimya, ah, sitaweza kusikia tena. Ah, maana Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi siyo nyingi. Yeye huchanua kama vile ua na kisha tena unyauka. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi siyo nyingi. Yeye huchanua kama vile ua na kisha tena unyauka. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Redio na magazeti yote watandika, waimbaji wa Injili nao wataimba. Historia yangu itatolewa na jina langu tabadilishwa marehemu. Historia yangu itatolewa na jina langu tabadilishwa marehemu. Ndugu jamaa watanililia wakiniaga kwa huzuni nyingi. Mke na watoto watanililia wakiniaga kwa majonzi mengi. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Siku ya msiba wangu wengi watalia. Oh, ni huzuni. Oh, ni huzuni. Kufa hata kufa kila mtu, ha, ha, kila moja ataonja mauti, ha, ha, lakini unamalizaje? Ha, ha, siku yako ikifika utakuwa pande gani? Ha, ha, hebu tengeneza maisha yako ukiwa bado ungali hai. Hebu tengeneza maisha yako. Umejipangaje na kifo? Kifo, kifo. Siku ya kuondoka kwako ikifika, kumbuka kumcha Mungu kungali hai.
Wakati
Siku ya msiba
sogeni basi mara moja.
wengi watalia, siku ya msiba wengi watalia,
Kama
Mpenzi msikilizaji, nyimbo hii ni hususani kabisa. Nyimbo hii ni hususani kwa kila mmoja katika ulimwengu huu. Haijalishi ni mzuri, haijalishi ni mbaya, mrefu au mfupi, kila mmoja ataonja mauti. Safari yetu ni moja tu, lakini jambo la kutafakari kwamba siku hiyo inapokukuta unakuwa katika mazingira gani? Je, utamaliza upande upi? Maana zipo pande mbili, kuna upande wa shetani na kuna upande wa Mungu. Je, siku hiyo itakapofika kwako katika maisha yako, je, utamaliza ukiwa upande wa Mungu ama upande wa shetani? Hilo ni jambo la kujihoji. Lakini tamani wakati ndugu zako wakilia, wakati ndugu zako ukisikitika, marafiki zako wakiongea maneno yenye uchungu, wakitoa historia, natamani uwepo ukiwa umelala siku ya mwisho Mungu atakapokuja aje kukufufua, ulale upande wa Mungu. Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari nyimbo hii. Mungu awabariki sana. Mungu awapiganie nyinyi nyote mlio hai, nyinyi nyote ambao bado pumzi ya uhai ipo ndani mwenu.
Basi mtumie muda huu kutafakari katika maisha yaliyobaki, kufanya matengenezo, maana saa inayokuja ni ya kulala mauti. Mungu awape ufahamu wa kutambua majira yanayokuja mbele. Asante na Mungu akubariki.
Kumbuke wazee wa Nzengo, tusikae mbali baada ya kuaga pale, tukae tu pale karibu. Wazee wa Nzengo, usiende mbali, ili tuweze kushirikiana kubeba jeneza.
Haleluya! Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya, huko nitapumzika milele. Oh.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako, karibu upumzike.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua ubaya wa kifo, fika hospitalini, utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana vipele, wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo, kifo kwa
Chini yake. Ndipo Mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haya ni maneno ya Mungu ambayo yanatukumbusha ya kwamba Mungu ndiye anayevitiisha vyote.
Hata katika haya ambayo tumeweza kuona, na mwanzo nilisema kwamba wanadamu wote, hakuna mwanadamu ambaye aliyekuja hapa duniani alafu na akakaa milele, ila anayekaa milele ni Mungu peke yake, na yeye ndiye aliyeanza na ndiye aliyemjua Roda tangu kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Hata tarehe yake ya kuondoka alikuwa anaifahamu, lakini sisi ilikuwa ni fumbo kwetu. Kwa hiyo sasa anasema kwamba katika yote yeye ameshaijua na yeye ameshaitiisha. Kutiisha manake ni kuimiliki yeye ikae chini yake. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo niombe kwamba tuelewe ya kwamba wanadamu katika haya hatua tunayopitia, tunaelewa ya kwamba sisi tu wapitaji, na hii hatua mojawapo imetukumbusha na kuturejeza kwetu kwamba tutambue ya kwamba tunapita. Hivyo niombe sasa tutambue ya kwamba mambo mengine ni kumhitaji zaidi Mungu akae kwetu na tuongoze katika maisha yetu. Bwana Yesu sana. Lakini kwa kusema haya niombe sasa nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno kwa ufupi, halafu baadaye niombe wale ambao sasa kama kuna vifaa vya kama kamba tuweze kuweka mwili wa marehemu kwenye kaburi. Nimshukuru Mungu. Baada ya hapo watu wale wajiandae, tuombe. Baba yetu Mungu wa uzima mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa uzima, unatupenda. Tuelekea e Bwana kuweka chini ya ardhi mwili wa marehemu. Wewe ni Mungu mwaminifu utendaye, na hii ndiyo nyumba ambayo Bwana Mungu uliochagua kwake kwa ajili ya mtumishi wako. Mungu, siku moja utamuinua tena sawasawa na neno lako Bwana linenavyo, na tutajikabidhi kwako na tunaviweka mikononi mwako vitu vyote, na hii eneo e Bwana, hata kaburi tuliweka mikononi mwako litumike kuwa nyumba e Bwana, sawasawa na kusudi lako. Nami nalinua jina lako nikisema ni asante katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe sasa wazee weka mwili
Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi ni mnyang'anyi, kaburi. Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi. Eololo ololo, kaburi mnyang'anyi, kaburi tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi. Oh. Tangu mwanzo wa dunia ulipochukua Abeli mwanadamu wa kwanza, hadi leo hujashiba kaburi. Kaburi mnyang'anyi, kaburi. Kaburi we tajiri, kaburi. Wabaya kwa wazuri waliotambulika, kaburi ulichukua, dunia yaomboleza, kwa nini hautosheki kaburi? Kaburi mnyang'anyi, kaburi. Kaburi we tajiri, kaburi. John Paulo wa pili, Mama Teresa, Luther King walipigania haki za wanadamu. Hata Yesu mwana wake Mungu pia kaburi ulijaribu kunyakua, lakini haukuweza, sababu hauna nguvu juu ya nguvu zake Mungu. Kaburi yo. Dunia yaomboleza wasanii wa mziki waliotutumbuiza kwa midundo moto moto. Kaburi ulichukua, kaburi hautosheki, kaburi. Watu kama Luther Vandross, Makiadi Franco, Sura Mbaya, Kale, Lucky Dube wa reggae, Michael Jackson,
kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara kujichukulia kwake mwenyewe roho ya huyu marehemu. Sisi tunaulaza mwili wake katika udongo, mchanga kwa mchanga, vumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini lile lenye baraka, kwa maana sisi wenyewe wenyeji wetu huko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Ni kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Niombe wanafamilia sasa tusogee, tuanze sasa na wanafamilia kuweka udongo.
You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. La, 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 la. You are the living God, oh. There's no one
Wasanzi kama wapo, wasanzi waje hapa na msafara wote ambao umekuja nao ambao ni wa ndugu hapo, alafu wakifuatiwa viongozi wa dini Morogoro
No one like you. You're my healer, you are my keeper,
kutoka pamoja na mchungaji mapema, viongozi wa dini kutoka Morogoro, padri. Okay, asante pale naweka. Asante, asante sana. Alafu wanaofuata mkuu wa msafara kutoka huko, yani ambao msafara wa madaktari, daktari na nesi ambao wametoka Morogoro. Kijiandaa viongozi wa dini kutoka Kinungu, viongozi wa Kinungu FPCT wote, wachungaji, wazee wa kanisa. Tunaposema Kinungu ni pamoja, ni parish nzima. Usianze kuuliza maswali mengine, mbona sisi hatujatajwa? Niombe tuelewane haraka haraka. Nishikie na mimi nikaweke. Asante sana uongozi kutoka kanisa, viongozi jirani, Sabato, karibu sana. Asante sana, asante sana, asante sana viongozi. Baada ya hapo, viongozi wa serikali, na kama na wamama wapo huko kwa upande wa wamama.
Haya ni maeneo ambayo bado ni hii, lakini matokeo hapo tumefika hapa na mwenzetu mmoja amepata tatizo kidogo, kwa hiyo bado tumesimama mpaka hapa tulipo. Sawa. Hii ni moja ya maombi ya kwa ajili ya watumishi wa Mungu baada ya kusimama kwa breakdown fupi ambayo imejitokeza hapa kwa dharura. Safari inazidi kuendelea, safari inazidi kuendelea, lakini kupitia hii breakdown ambayo tulioipitia hapo awali, kupitia jina Yesu Kristo na imani tutasafiri pamoja na Yesu na damu ya Yesu. Shukrani, tunaendelea na safari. Safari imeanza upya tena baada ya kuwa watu katika hali nzuri. Shukrani.